Takwimu za matokeo ya uandishi wa wanafunzi wa darasa la kwanza zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 1,581,823, huku kati yao wavulana wakiwa 788,620 na wasichana wakiwa 793,203 wanatarajiwa kuandikishwa ikilinganishwa na wanafunzi 1,549,279 wakiwemo wavulana 775,339 na wasichana 773,940 walioandikishwa mwaka 2021. Idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 10,645 wanaotarajiwa kuandikishwa wakiwemo wavulana 5,724 na wasichana 4,921. Uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza ulianza Novemba mwaka 2021 na bado unaendelea hadi kufikia tarehe 31 Disemba mwaka 2021. Jumla ya wanafunzi 663,486 wakiwemo wavulana 329,538 na wasichana 333,948, sawa na asilimia 41.9 ya wanafunzi walikuwa wameandikishwa katika shule za serikali. Idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 1601 wakiwemo wavulana 819 na wasichana 782. Uchambuzi wa takwimu hizo unaonyesha kuwa mikoa mitano inaongoza kwa uandikishaji ambayo ni Manyara iliongoza kwa asilimia 70.95, Njombe inayoongoza kwa asilimia 62.06, Singida inayoongoza kwa asilimia 54.23, Dodoma inayoongoza kwa asilimia 54.23 na Lindi inayoongoza kwa asilimia 52.46. Aidha, mikoa ambayo takwimu za uandikishaji zipo chini ni pamoja na Rukwa ambayo inaongoza kwa asilimia 18.62, Katavi ambayo inaongoza kwa asilimia 18.83, Shinyanga ambayo inaongoza kwa asilimia 26, Mwanza ambayo inaongoza kwa asilimia 26.26 na Mtwara ambayo inaongoza kwa asilimia 27.98. Hayo yamewekwa wazi na waziri kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu leo jijini Dar es Salaam. Na hii ni Tupo Media Updates. Hadi wakati mwingine, naitwa Zena Kasim.